Yes, watazamaji wa Pelelo TV, kama kawaida, leo ni siku nyingine tena. Tumeanza juzi, jana na leo. Kwa majina naitwa Bernard Muone. Kama kawaida, bado tupo kwenye msiba wa msanii wa kike ambaye alifariki katika mji wa Baraka, Queen Solange, ambaye alikuwa katika tasnia ya muziki wa Baraka Flavor, aliyefanya kazi kubwa sana, na wasanii bado wanaendelea kuja maeneo haya katika nchi ya Burundi, katika jiji kuu la Bujumbura, ambako wanaendelea kumiminika kuja kumwenzi, ijapokuwa amezikwa huko jana katika mji wa Baraka. Na mbele ya kamera tuko naye msanii mchekeshaji maarufu zaidi, na nitakwenda kumtambulisha mwenyewe kabla yeye hajazungumza. Ni Mwenye Byake, labda nitakuwa nasema vibaya, yeye mwenyewe atakuja kuongea. Bro, vipi?
Salama kaka, kwema?
Kwema?
Ya salama.
Eh bwana, hongera kwanza ndugu yangu, na niseme pole sana kwenye msiba siku ya leo.
Shukrani sana kaka. Ah, tushapoa.
Labda Mwenye Byake ndo jina lako au vipi?
Ah, Mwenye Byake ndo jina yangu ya kazi. Ya. Lakini jina yangu ingine ni Jacques. Lakini yenyewe mingi wanajua ni Mwenye Byake.
Jacques. Leo tutazungumzia mambo mawili zaidi katika msiba huu wa Queen Solange. Jambo la kwanza litakuwa kwa sababu ya safari zako na mashabiki, lakini pia jambo la pili zaidi itakuwa ni mojawapo ya msiba wa msanii wa kike Queen Solange. Tutaanza na jambo la pili. Queen Solange umemtambua lini na umemjua kiasi gani?
Bon, nilikuwa tu namfuatilia juu alikuwa na jikaza naye kuendelesha Baraka Flavor. Alikuwa anafanya vizuri pia.
Yeah.
Tena ni mtu mwenyewe alikuwa anashirikiana sana na wasanii wengine. Ya, ndio nikamjua nikakuwa namfuatilia. Kisha hapa nyuma nyuma tu ndo nimekia sikia kwanza kukilio ya Forza Gave alikuwa pale kukia omboleza juu ya ndugu yetu Forza, lakini Mungu naye ameona naye muda wake umeenea akatoweka.
Yeah.
Ni kitu kenye kimehuzunisha sana kusi wasanii kuona gisi bandugu yetu wako naenda vya vile na wayatimiza ndoto zao kwenye walikuwa napenda kufikia.
Yeah.
Ni kitu cha huzuni sana.
Ni muda gani ambao ulikutana na Queen Solange au ni mara ngapi kukutana naye na mkapiga hata story moja mbili tatu kwa kuchangia kwa kazi ambazo alikwenda kuzifanya?
Bon, ni mtu mwenyewe tulikuwa tujawahi kukutana au kukaa chini kuongea, lakini nilikuwa naona kazi zake, tukaonana pia tena kukilio ya Forza Gave. Yeah.
Labda ujumbe wako wa mwisho ambao ulienda kukutana naye labda utakuwa ni ujumbe gani zaidi ambao unaweza kuukumbuka sasa hivi?
Sikuwahi kuongea naye, sema tu tulikuwa naonana tu kwa mbali vya hivyo.
Yeah.
Yeah.
Una neno gani kufuatana na misiba hii ambayo inaendelea kutokea? Tumempoteza Mr. Gave mwezi sasa hivi na leo tunampoteza msanii mwingine wa kike mkubwa katika mji wa Baraka. Jambo hili kwako wewe unalichukuliaje kwa upande mwingine?
Bon, ni kitu kia huzuni sana, ni kitu cha huzuni kupoteza wasanii wenzetu. Sema tu hatuna budi, Mungu akitaka inatokea hivyo. Yeah, sina neno ingine ya kuongeza zaidi hapo.
Ujumbe wa mwisho kwa mashabiki ambao unaweza kuzungumza kabla tujapata story kidogo kupitia mafanikio yako makubwa sasa hivi ambayo uko nayo zaidi kwenye movement ya comedian.
Bon, waendelee tu kutusapoti na kusapoti sisi wenyewe tunabakia, ndio kitu muhimu. Yeah, ndio ile.
Yeah. Kwa kumalizia, tuingie kwenye pointi ya kwanza ambayo ni mafanikio yako makubwa sasa hivi ambayo uko nayo na watu wanaendelea kabisa kuyaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona Direct Tanzania umefanya mambo makubwa sana na umekuja na brand imepanda, imekuwa kiasi kingine watu wanashindwa kuelewa. Labda unaweza kuambia wale ambao bado mpaka sasa hivi hawajaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, unaweza kuambia nini kupitia mafanikio yako katika tasnia ya comedian?
Bon, tuendelee tu kupambana, kupambana ndio kitu kikubwa na kuwekeza Mungu mbele ndio kitu muhimu tu, kwa sababu kila mtu iko na muda wake yenye Mungu anampangia. Wewe hii muda fulani ikitokea ndio unatoboa. Ya, hakuna kitu kikubwa zaidi ni kuomba Mungu tu na kukua na objective na kazi yako basi. Ya, ndio kitu kikubwa.
Kwa hatua hii kubwa ambayo unayo sasa hivi, kwa nini hujataka kuchukua watu wengine kuwakuza gisi ulivyokomaa kupitia kazi hizi za comedian, kwa sababu vipaji ni vingi na vinahitaji support kutoka kwako pia?
Bon, sasa niko na msanii wangu Star Ovya iko.
Yeah.
Ya, niko na msanii nadhani naye nilimchukua juu ya kumuendelesha juu tukue wengi, na nadhani muda mwingine ukifika tutachukua mwingine, ni pole pole.
Comment zimeshuka nyingi sana, umechukua mwanamke, huenda labda kuna mahusiano ambayo yapo, kwa sababu wengi wanaongea kupitia hiyo kitu. Nimefuatilia comment zinashuka, kwa nini umechukua wa kike tu na wa kiume wapo ambao walitangulia zaidi yake? Jambo hilo kwako unachukuliaje?
Nilichukua wa kike juu mimi kwanza ni mwanaume, ndio nikapenda nichukue wa kike juu tukue nasaidiana Mkazi. Lakini muda ukifika tena tutachukua na mwanaume, tutakuwa na changa changa.
Yeah. Kwa wale ambao bado sasa hivi bado hawajakutambua kiundani, unaweza kuambia nini ili wapate kufikia jinsi ulivyofikia wewe?
Bon, tu ni kupambana tu, ni kupambana tu. Sasa nilisema mwanzo ndio kitu kikubwa. Ndio huwezi kufikia nafasi na ulikuwa unalala kunyumba, hapana. Ilikuwa unapambana juu ufikie etape fulani. Yeah.
Mwene BYAKE, tunakushukuru na hii ni Pelelo TV. Tunaweza tukapenda tena kupata story nyingi kutoka kwako, labda unaweza kutukaribisha tena.
Bila tatizo, shukrani sana pia.
Asante sana.